Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Timu ya Kipalapala Seminary Online TV ikiwa pamoja na vijana ambao wameshiriki moja kwa moja na wanaendelea kushiriki moja kwa moja
Katika jubilei kuu au hija ya vijana hii ambayo inajulikana kama hija ya matumaini, na katika jubilei kuu ya matumaini.
vijana wote ulimwenguni ambao wamesafiri na kuripoti mjini Vatikani, Roma kuanzia tarehe 28 Julai 2025 na tunatarajia hija hiyo kutamatika tarehe 3 Agosti 2025.
Buonasera, buenas tardes, good evening.
Tukio la muhimu ambalo la ufunguzi wa hija hiyo ya vijana au hija ya matumaini ambayo inaongozwa na vijana ambao wameweza kushiriki kutoka pande zote au nchi zote duniani ambao wameweza kushiriki hapa mjini Roma.
Jesus tells us you are the salt of the earth. You are the light of the world.
Ni kwamba Baba Mtakatifu baada ya adhimisho la misa ya jioni ameweza kufungua na kutoa neno au hotuba kwa vijana, kwamba akisisitiza mambo mbalimbali na vijana kuhaswa kuwa baraka kwa dunia.
Vosotros sois sal de la tierra, luz del mundo. Y hoy sus voces, su entusiasmo, sus gritos, que todos son por Jesucristo y los van a escuchar hasta el fin del mundo.
Kuna mambo muhimu ambayo ameweza kusisitiza. Jambo la kwanza akisema kwamba vijana ni chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Alitilia mkazo nafasi ya vijana kuwa wanashiriki moja kwa moja katika kueneza imani.
Hoy están empezando unos días un camino, el jubileo de la esperanza.
Yeye na nukuu maneno yake akisema kwamba wewe ni chumvi ya dunia, mwanga wa ulimwengu, sauti zenu, shauku zenu, kilio chenu, vyote kwa Yesu vitasikika hadi ukingo wa dunia.
Y el mundo necesita mensajes de esperanza. Ustedes son este mensaje y tienen que seguir dando esperanza a todos.
Lakini jambo jingine, Baba Mtakatifu Leo wa 14 ameweza kuwahimiza vijana kuwa wawe salamu za tumaini, yani Pilgrims of Hope au mahujaji wa matumaini, kwamba jubilei yenyewe inabeba ujumbe wa tumaini.
Speriamo che tutti voi siate sempre segni di speranza nel mondo.
Hivyo vijana wanahimizwa kuwa alama za tumaini kwa dunia, kwamba yeye akisema kwamba the world needs messages of hope, you are that message, kwamba wao ndio habari ile njema ambayo wanabidi kuisambaza kwa watu wengine.
Hoy stiamo cominciando. Nei prossimi giorni avrete l'opportunità di essere una forza che può dare la grazia di Dio, messaggio di speranza, una luce alla città di Roma, all'Italia e a tutto il mondo.
Lakini pia amehimiza kwamba usikilizaji wa amani na sala kwa ajili ya dunia.
Camminiamo insieme con la nostra fede in Gesù Cristo.
Yeye amewaasa vijana kuombea amani, pia kuwa na moyo wa sala, hasa kwa kuiombea dunia ambayo inagubikwa na mambo mbalimbali. Yeye ameweza kusema let us pray for peace and we want peace in the world.
E il nostro grido deve essere anche per la pace nel mondo.
Papa Leo anasisitiza kuwa vijana na watu wote wawe mashahidi wa amani na ukombozi kupitia amani yao kwa njia ya sala.
Diciamo tutti, vogliamo la pace nel mondo. Vogliamo la pace nel mondo.
Pia ametoa na kuhimiza kwamba vijana kwamba ushauri wa kutotumia tukio kama kumbukumbu tu.
Preghiamo per la pace, oremos por la paz y seamos testimonio de la paz de Jesucristo, de la reconciliación, esta luz del mundo que todos estamos buscando.
Yeye alipenda jubilei iwe zaidi ya tukio la picha au kumbukumbu. Na nukuu maneno yake akisema, please do not let all this remain merely as a memory.
Hermanas y hermanos, el Señor esté con ustedes.
May everyone you meet see in you the face of Christ.
Nuestra ayuda es en el nombre del Señor.
Kwamba yeye anahimiza kwamba vijana wasiwe watu wa kumbukumbu, wa kutunza kumbukumbu au picha za matukio, kwamba amekuja mjini Roma kuweza kuchukua picha za kumbukumbu au za matukio, au wakiendelea kuposti tu picha, bali iwe ni alama ambayo itabaki kama kumbukumbu katika maisha yao, lakini pia kupeleka hiyo alama au hizi kumbukumbu kwa watu wengine, watu watakaowaona au kijana yeyote aoneshe sura ya Yesu Kristo.
Bendito sea el nombre del Señor. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y rimanga para siempre. Ci vediamo, ci troviamo a Tor Vergata. Buona settimana.
Lakini pia ameweza kuhimiza kwamba vijana waeneze habari njema ya Injili nyumbani watakaporudi, au kurudisha miale ya furaha na nguvu ya Injili katika majumba yao, kwamba the flood of those lands with the joy and the strength of the gospel with the good news of Jesus Christ. Lakini pia jambo jingine amehimiza kwamba familia ya kanisa kuwa kielezo cha umoja. Alifananisha wajumbe wa jubilei na matunda ya mzabibu, yasema kwamba atahusishwa katika kanisa kama tawi lenye mzabibu, mradi tu tuwe matunda kwa neema ya Bwana. Lakini pia amesema huduma kwa upendo hata katika mambo madogo. Alisisitiza kwamba huduma kwa huruma tunapoanza na mambo madogo yaliyofichwa. Love and save free in daily life in what is small and hidden. Hivyo Baba Mtakatifu kwa vijana wameitwa kuwa baraka, chumvi na mwanga wa dunia, kwamba wanabidi kusambaza matumaini. Pia jubilei iwe uzoefu na wa kukumbukwa, lakini sio kikomo. Inapaswa kuendeleza huduma katika maisha ya kila siku. Vijana waitwe wamisionari, waende nyumbani wakileta habari njema ya Injili kwa Kwa moyo mpya. Kila mmoja ni sehemu ya familia ya kanisa, hivyo vijana na watu wote waweze kuishi kwa neema na kufanya matunda ya huduma ile wanahubiri. Huduma hiyo itolewe bila malipo na kwa mapendo na kwa huruma, hata katika mambo madogo ni msingi wa wito wao kwa vijana. Hivyo vijana ambao tupo moja kwa moja tunafuatilia katika Kipalapala Seminary Online TV na chaneli nyingine mbalimbali za kanisa, tukiendelea kufuatilia jambo, basi sisi tuwe ni moja kwa moja mahujaji wa matumaini, na pia tuweze kushiriki katika baraka hii ambapo tuendelee kufuatilia na
Hadi wakati mwingine tutaendelea kuwa nawe, basi endelea kuwa hujaji wa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.